Kristo. Mungu ni mwema. Tumekusanyika hapa ili kufanya tendo moja jema la ukarimu. Maandiko matakatifu husema, na yanukuu, wape masikini kwa ukarimu, ili Mungu akupe baraka zake kikamilifu. Ukarimu wako uwe kwa watu wote, wala usiwanyime ukarimu hata marehemu. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 7 aya 32 hadi 33. Mtu anaweza kujiuliza, marehemu utampaje ukarimu? Kwa maskini unayemwona anaweza kumpa ukarimu na pengine akakushukuru, lakini marehemu utampaje ukarimu? Ukarimu wetu kwa marehemu ni kwa njia mbalimbali, walau nitataja njia tatu za kuwapa ukarimu marehemu. Mosi, tunaalikwa tuwape marehemu wetu ukarimu wa matendo yetu mema au tabia zetu njema. Ndio ukarimu wa kwanza huo kwa marehemu. Matendo mema yameorodheshwa katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mintarafu hukumu ya mwisho, na Katekisimu ya Kanisa Katoliki inagawanya matendo mema katika makundi mawili. Kuna matendo ya huruma 7 kwa mwili, kuna matendo ya huruma 7 kwa roho. Pili, ukarimu wetu ni kwa njia ya sala. Sala ziko mbalimbali za kuombea marehemu. Kuna sala ya Rozari, matendo ya uchungu na matendo ya utukufu, na sala nyinginezo ambazo tunasali katika Rozari kila baada ya tendo. Ndio maana tunaimba tukisema, nawe ukuchura okwomuchura lwona tikurokora muntu omunaku z'omuliro. Ebikolwa byanyu ebirungi n'enshara zanyu nibyo byonka biritujuna okugya bwangu mwigulu. Tafsiri yake, yani kuomboleza kwetu hakumwokoi mtu yeyote toka taabu za jehanamu. Matendo yetu mema na sala peke yake ndivyo vitatusaidia kwenda upesi kupata tuzo mbinguni. Tatu, ukarimu wetu kwa marehemu ni kwa njia ya misa. Misa. Nashukuru kuja kuhudhuria hii misa tuweze kuwapa marehemu wetu ukarimu huo. Mara nyingi wakati mwingine tunatoa nia za misa za kuombea marehemu na tunazihudhuria, tunazishiriki. Huo ni ukarimu mkubwa kwa marehemu wetu. Ndio maana tunaimba okafirwa abawe bakagenda gyomumisa niyo rabashanga niyo bali omu maisho ga Yezu balinzile katwija kubashabira omumisa, omumisa. Yaani tafsiri yake, ulifiwa wapendwa wako wakaenda, nenda usali misa, huko ndiko utakakowakuta wakiwa mbele ya uso wa Yesu, wametusubiri twende kuombea katika misa, katika misa. Sijui wanamuziki wanaweza kuimbaje hiyo wimbo kwa sauti tuliyoimba awali. Ulifiwa wapendwa wako wakaenda, nenda usali misa, huko ndiko utawakuta wakiwa mbele ya uso wa Yesu, wametusubiri huko, twende kuombea katika misa, katika misa. Nimepatia? Huko ndio umesubiri twende kuombea. Umesubiri. Asante sana kwa ukarimu huo. Wazainya Yezu ni waitamba, wazainya twimeno mukama waitu Mungu balebo mwana wawe batulinde batwize tugoshoke batujune tulokoke. Daima tunapowakumbuka marehemu wetu na walika, tuzingatie mambo nane yafuatayo. Tutumie fursa kuzingatia mambo nane. Mosi, sisi binadamu hatuwezi kuwa na kila kitu, maana sisi sote ni viumbe wenye kufa. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 17 aya 30. Pili, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mungu amenipa, Mungu amechukua, jina lake litukuzwe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 21. Na ndio mtafiti mmoja alisema kwamba sanda hazina mifuko ya kibwindoni. Sijui nani alishaona sanda ina mfuko, imetunzwa pesa huku na dhahabu. Ninyi si huwa mnazika? Nani alishaona hiyo sanda au jeneza lenye mtoto wa jeneza au mtoto wa meza? Ulantile yupo la ilapo anguku mtoto samani ngendi napo. Ulikuja uchi, utarudi uchi. Tatu, mtu ni mtoto tu wa mwanamke, huishi siku chache tena zilizojaa taabu, huchanua kama Kama ua, kisha unyauka, hukimbia kama kivuli na kutoweka. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya pili. Ujione wewe ni kama ua. Ndio maana katika misa nimeanza nikiwaalika tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na anaoendelea kututegemeza katika uhai huo. Nne, katika matendo yako yote kumbuka mwisho wako, nawe hutatenda dhambi kamwe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 7 aya 36. Kumbuka mwisho wako. Yesu alisema hatujui siku wala saa. Kwa hiyo kaa chonjo, kaa umejiandaa, maana hatujui tutakufa lini. Tano, ulipe hadhi jina lako, kwani itakubakia unavyoishi. Je, jina lako unalipa heshima, unalipa hadhi? Kwani itakubakia, litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura 41 aya 12. Sita, tunapowakumbuka marehemu tukumbuke kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Marehemu watarajiwa. Tunapotembea bado tuko ni wagombea. Tunaweza kusema sisi ni wagombea wa kifo, marehemu watarajiwa. Sasa tunagombea kaburi. Ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia na yanukuu, usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni. Ifukuze huzuni ukifikiria mwisho wako. Usisahau kwamba hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma, hakuna reverse. Maisha hayana reverse. Ukifikiria mwisho wako. Nilikuwa na jirani yangu daima anapenda kubaki kijana, kuonekana kijana. Mvi zikaanza kumea kichwani, akaanza kutafuta ile dawa kiatu kuficha hizo mvi. Ana brush kiatu na ana brush nywele zake nyeupe zionekane nyeusi, ni kijana. Sasa yani anahangaika. Lakini watoto umfichua, babu, shikamo. Wanakwenda na wewe, hata kama nywele nyeusi, wewe ni babu. Yaani Mungu alivyotuumba, sio watoto wanajuaje kwamba huyu ni babu, huyu ni baba, huyu ni kaka, huyu siwezi kumpa shikamo. Anaona tu licha ya nywele zako kuwa nyeusi. Mwingine anaweka wigi, aonekane binti mzuri, mrembo, bibi, ujambo. Kwa hiyo narudia, usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni. Ifukuze huzuni ukifikiria mwisho wako. Usisahau kwamba hakuna kurudi nyuma. Humsaidii marehemu chochote na unajizuru mwenyewe. Unajizuru mwenyewe. Kumbuka utakufa kama alivyokufa jana yeye, kesho wewe. Soma kitabu cha Sira sura ya 38 aya 20 hadi 22. Hivyo kaa chonjo katika neema ya utakaso. Kaa chonjo ukimjua Mungu wako, ukimpenda Mungu wako, ukimtumikia, kusudi hatimaye uweze kupata tuzo huko mbinguni. Saba, tunapowakumbuka marehemu wetu, tuombe sana tuwe watu wa dini.
Tuwe wacha Mungu, tupende sana kutembelea nyumba za ibada mara nyingi, na hasa Dominika. Tuwapende na kuheshimu na kuwasaidia viongozi wetu wa dini, wahudumu wa kanisa. Soma kitabu cha Sira sura ya 7 aya 29 hadi ya 31. Na maandiko matakatifu yanasema na yanukuu, kweli dini humfanya mtu awe tajiri sana, ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo. Maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, wala hatutachukua chochote. Soma barua kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 ya 6 hadi ya 7. 8, maandiko matakatifu yanaendelea kutukumbusha yakisema, msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Vitu vyote vya ulimwengu ni vitu vipi hivyo? Tamaa mbaya za kimwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishwayo na mali, vyote havitoki kwa Mungu, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Mwisho kunukuu kutoka barua kwanza Yohane sura ya 2 aya 15 hadi ya 17. Tuzingatie hayo mambo 8 yaweze kutuwezesha tukasafiri salama na hatimaye tukahitimisha safari yetu hapa duniani kwa heshima, na baadaye tuweze kupokelewa huko mbinguni na malaika.